Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo taarifa ya kamati imejieleza, kwa muda mrefu sana Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa imekuwa ikishindwa kutekeleza majukumu yake kulingana na bajeti ambayo imekuwa ikitengwa, imekuwa haifiki kwa wakati, na hata ile ambayo ni ndogo ambayo imekuwa ikitengwa kwa ajili ya kamati hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, imekuwa haitoshelezi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo ripoti imesema, ukienda kuangalia balozi zetu zina hali mbaya. Balozi zetu katika nchi za nje kwa kweli zimechakaa. Inafika mahali kama kamati tunaona kwamba sasa ile lengo la kuwa na hizi balozi nje inakuwa haina maana, kwa sababu lengo mojawapo ya kuwa na balozi katika nchi za nje ni kuhakikisha kwamba tunakuza diplomasia ya kiuchumi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia uhalisia huo kwa sasa haupo, kwa sababu balozi zetu zinashindwa kufanya kazi kutokana na kwamba fedha za maendeleo zimekuwa hazipelekwi, na wale watumishi ambao wanafanya kazi katika balozi hizo wamekuwa ni watu wa kupewa mishahara, lakini wanashindwa kutekeleza yale majukumu yao ya kimsingi kutokana na kwamba fedha zimekuwa haziendi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi naomba nitoe ushauri juu ya hilo kwamba ni vema sasa kama wizara ikaangalia utaratibu kwamba hizi fedha ambazo zinatengwa kwa ajili ya wizara hiyo zikaenda moja kwa moja kwenye balozi kama ambavyo fedha za maendeleo zimekuwa zikienda katika halmashauri yetu. Kwa kufanya hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naamini kwamba itarahisisha utendaji kazi wa hizo balozi. Lakini kama haitoshi, hata shughuli za kamati, niseme kwamba katika mwaka wa fedha 2016 2017 kwa kiasi fulani kamati ya mambo ya nje, ulinzi na usalama tumeshindwa kutekeleza majukumu yetu kama ambavyo tunapaswa kutekeleza, hususan kwa swala la mambo ya nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama wajumbe wa hii kamati tunapozungumzia kwamba kwenda kutekeleza majukumu yetu, mojawapo ni kwenda kutembelea hizi balozi kuangalia kama zinatekeleza majukumu yao ya kukuza diplomasia ya kiuchumi. Lakini ni wazi kwamba kama kamati haijawezeshwa kutekeleza jukumu hilo, sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, inafika mahali sisi kama wajumbe tunakuja kuchangia hapa bungeni kwa vitu ambavyo tumeletewa ripoti ya kwenye makaratasi, kitu ambacho sicho kizuri. Kwa hiyo mimi kama mjumbe nilikuwa napenda kushauri katika bajeti ijayo ya mwaka wa fedha 2017 2018 nilikuwa nashauri kwamba wizara iweze kuangalia utaratibu mpya kwamba fedha ambazo zinatengwa ziende kama zilivyopangwa na sio kama ambavyo imetokea katika bajeti ya mwaka 2016 2017 kwamba wizara imetengewa bilioni 8 lakini imeenda bilioni 3. Haijafika hata nusu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ya yale malengo ambayo kama wizara ilikuwa imejiwekea. Lakini vile vile hata vyama vya kibunge, kuna vyama kwa mfano PAP ilikuja kwenye kamati yetu, lakini wakasema sisi hatuna kitu cha kuwasilisha kwa sababu hatujaenda popote. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba sana swala hili la bajeti liweze kuzingatiwa. Kwa kufanya hivyo tutaongeza ufanisi katika bunge kama muhimili. Lakini vile vile naomba pia nizungumzie swala lingine. Kama kamati tuliweza kutembelea magereza mbalimbali. Tumetembelea gereza la Songwe ambao ni gereza ambalo linajishughulisha na shughuli za uzalishaji mali, na wamekuwa wakifanya hivyo na kuweza kulisha magereza mengine. Lakini tatizo kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba wamekuwa hawalipwi fedha zao kwa wakati, na hiyo inapelekea kwamba inavunja moyo, inaondolea ile hali ya kuendelea kuzalisha zaidi. Kwa hiyo nilikuwa napenda vile vile kuweza kushauri wizara kwamba iangalie katika bajeti ijayo basi waweze kuzingatia yale madeni ambayo gereza inakuwa linadai serikali yaweze kwenda kulipwa kwa wakati kama ilivyo.